Soko la hisa la Dar es Salaam limezindua shindano la uwekezaji lijulikanalo kama DSE Scholar Investment Challenge ambalo litadumu kwa muda wa miezi 3. Litawakutanisha wanafunzi wa vyuo vikuu ambao watapewa mitaji ya kielektroniki ya shilingi milioni 1 na wao kufanya uwekezaji kwa njia ya kununua hisa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Lawrence Laurian, nipo katika uratibu wa shindano la soko la hisa kwa vyuo vyote Tanzania. Tunazungukia vyuo vyote. Kwa sasa hivi tumeweza kupata idadi ya wanafunzi kama 16,000 ambao wameweza kushiriki katika hili shindano, na pia bado ni shindano endelevu kwa sababu tunaangalia jinsi vyuo vinavyokuwa vinashiriki na tunatuma mialiko na tunakaribisha mialiko kutoka vyuo vingine kwa jinsi ya kuweza kuwafikia. Kwa leo hii ambapo tupo katika chuo cha uhasibu ni kwa sababu ya kutokana na ushiriki wao, lakini pia bado tunakaribisha na vile vyuo vingine ambavyo vinahitaji kuendelea kushiriki. Kwa ratiba yetu jinsi ilivyo, tumepeleka barua katika vyuo vingi na bado tunakaribisha mialiko. Walioweza kujibu hiyo mialiko ni tarehe 1 tutakuwa chuo cha Dar es Salaam, University of Dar es Salaam. Pia wiki ijayo siku ya Alhamis tutakuwa mkoani Dodoma katika chuo cha Mipango, na tunategemea pia wiki ijayo tutakuwa katika chuo cha biashara kile cha CBE. Kwa na pia tunaangalia hapa katikati inaweza katokea ratiba yote ile kutokana na wao watakavyokuwa wana respond katika barua ambazo tumewatumia. Sisi lengo letu ni kumfikia kila mwanafunzi wa Kitanzania, kwa sababu hili shindano letu halina gharama yoyote ile kwa wanafunzi. Ni shindano ambalo liko huru kwa mtu yeyote anayehitaji anaweza akashiriki. Kwa sisi hatuna ukomo kwamba tunataka idadi fulani ya wanafunzi. Sisi tunataka wanafunzi wote washiriki na ni fursa kwa kila mwanafunzi. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anajihisi anaweza akashiriki katika hili shindano ana nafasi kubwa ya kujishindia pia kupata hizo zawadi ambazo tumeziweka. Kwa hiyo bado tunaendelea kuhamasisha na bado tunaendelea kuwasihi waendelee kujiunga na waendelee kutuma mialiko katika shindano letu. Tuliona wanafunzi wengi vyuoni wanajifunza vitu ambavyo vipo katika nadharia. Sasa sisi kama Soko la Hisa tukaona kwa nini tusiweke program maalum kwa ajili ya kuchukua ile nadharia ya hawa wanafunzi waiweke katika nadharia ya vitendo. Kwa hiyo sasa tuliona kwamba kuna uhaba mkubwa sana wa vitendea kazi, kuna uhaba mkubwa sana wa kutumia ile elimu ambayo wanaipata madarasani. Kwa hiyo sisi ambacho tunafanya, tunatoa kila kinachohitajika kuhakikisha wanafunzi kile walichokisoma darasani, na pia tunawapa wanafunzi wengine fursa ya uwekezaji, kwa sababu sio wanafunzi wote wanasoma masomo ya uwekezaji. Kwa hiyo sisi ambacho tunakifanya tunapozunguka vyuoni, hii elimu ambayo tunakuwa tunaitoa inampa fursa kila mwanafunzi anayesoma kozi yoyote ile kuweza kulielewa vizuri soko la hisa na pia kuwa mwekezaji mzuri.
Baada ya kutoa mafunzo katika chuo cha uhasibu TIA, mhasibu wa soko la hisa anaeleza umuhimu wa wanafunzi kujifunza kwa vitendo.
Tumeshazoea kuona wanafunzi wakiyasoma haya masomo katika namna ambayo tunaita nadharia, kinadharia. Lakini sasa mambo ya hisa ni sehemu mojawapo ambapo nadharia ile inaweza kutumika sasa katika namna ya kivitendo, na sio tu kutumika bali kumpa faida yule mtu sasa ambaye anafanya kile kitu katika namna ile ya kivitendo. Kwa hiyo ni kuna umuhimu mkubwa wa wanafunzi ambao wanasoma masomo ya kiuhasibu, masomo ya fedha, kujifunza sana hivi vitu vya soko la hisa ili kuweza kutanua uelewa wao kwanza wa masomo wanayosoma darasani, na pia kufaidika kutokana na wao sasa kuanza kufanya uwekezaji kupitia soko la hisa.
Baadhi ya wanafunzi katika chuo hicho wanatoa maoni kuhusu kuwepo kwa mashindano na masomo kama hayo vyuoni.
Kwa majina anaitwa Daudi Mwanyesia, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili Chuo Kikuu cha Uhasibu TIA. Ninasomea kozi ya Public Sector Financial Management, na kwa kifupi tu tunafurahia kwa ujio wa watu wa DSE. Tumejifunza vingi, na moja wapo tunapenda kumshukuru sana uongozi na wale ambao walimu ambao wametoa mada. Tumepata uelewa mpana sana, kwa sababu mwanzo tulikuwa hatuna uelewa kabisa juu ya masuala ya ununuaji wa share na elimu kwa ujumla, kwa sababu tulikuwa tunatamani kujua na kujifunza. Na mwalimu ametugea upana namna gani unaweza tukapata kununua hizo shares na namna gani tunaweza tukaingia kwenye mchakato mzima wa shindano zima la kupata kushiriki na kushinda kama chuo, kama wanafunzi. Kwa hiyo kipekee tunapenda kuwasema asante, na tumekuwa na maswali mengi ambayo jumla tumepata majibu ambayo ni ya moja kwa moja. Tulikuwa tunajiuliza Je, ni mwanafunzi anaweza kana kununua shares na mwanafunzi anaweza akawa memba wa DSE? Lakini kwa ujio wa watu ambao wametumwa kutoka DSE tumepata kujifunza na kujua kwamba mwanafunzi pia anaweza kawa miongoni mwa mtu ambaye amenunua shares, na kama vijana tumeweza kunufaika na kushiriki moja kwa moja. Tunashukuru na tunasema asante sana. Mwamko ni mkubwa kwa wanafunzi wengi, wanapenda kujua, na kiujumla tu labda kama tungeweza kutoa mawazo yetu kwa uongozi mzima wa vyuo vikuu kwamba wangepata kuleta hivi vitu mchakato hivi at least hata kwa mwaka mara tatu mara nne, kwa sababu wanafunzi tunataka kuwekeza, na ukiangalia uwezekano wa mwanafunzi kwenda kuajiriwa ni mgumu. Kwa hiyo tunapoweza kuwekeza baada ya miaka 3 ambayo mwanafunzi ameshiriki chuoni, unakuta ana kiasi kikubwa, na mitaala yetu kwa ujumla hairuhusu, inatubana tusome tu nadharia nadharia nadharia, lakini vitendo kushiriki, hususan kama chuo chetu cha uhasibu tunajifunza vitu hivyo, tulikuwa tunasoma kwenye madaftari, lakini tunaenda moja kwa moja tunaona namna gani ambavyo tunaweza tukawa wa sehemu ya makampuni binafsi, makampuni mengi ambayo yapo nchini.
Lakini washiriki wataweza vipi kujiunga?
Naitwa Benjamin Baraka, ni mtaalamu wa ICT Dar es Salaam Stock Exchange. Wanafunzi wanaweza wakashiriki kupitia njia mbili. Njia ya kwanza ni kupitia kama unatumia simu ya Android, ambapo unaenda kwenye Play Store una download app ya Smart Youth ili uweze kushiriki. Njia ya pili vile vile unaweza kushiriki kupitia Apple. Kama una simu ya iPhone, unaenda kwenye Apple Store, una download Smart Youth na unaweza kujisajili na kushiriki. Na njia ya tatu ni kwenda kwenye tovuti ya www.younginvestors.co.tz ili uweze kushiriki na uweze kuwa mshindi. Mwaka huu vile vile tumeboresha zawadi zetu. Mshindi wa kwanza kwa upande wa vyuo atakuwa anapata shilingi milioni 3, wa pili ni milioni 2 na milioni 1 kwa mshindi wa tatu. Na vile vile kwa washindi wa sekondari, mshindi wa kwanza anapata milioni 2, laki sita na laki 4. Kwa hiyo tunawahimiza sana wanafunzi waweze kushiriki hili shindano letu la Dar es Salaam Scholar Investment Challenge.
Aidha, washindi watapatikana kutokana na faida watakayoipata katika uwekezaji wao kwenye soko la hisa pamoja na ushiriki wao kwenye majadiliano.